Kuona hivyo vitu. Kwa yule mama akawa anasema wale mbwa mimi wakawa wananibaka wakati na mimba. Mimba kubwa sana. Basi nilipata na machungu ambayo ni makubwa.
Yaani alikuvua nguo wakati anakuingiza kwenye hicho chumba cha mbwa, kwenye hilo banda la mbwa, au ilikuwaje kwaje? Kwa sababu mbwa hana nguvu ya kusema.
Yaani alivyofika pale kuna maneno fulani alikuwa aliongea kuhusu wale mbwa. Umeelewa? Wale mbwa nilivyoingia tu mle ndani akawa amenifunga kama vile minyororo yule mama. Wale mbwa wakawa wananirukia mlikia mle ndani wakanichana chana zile, kwa sababu nilikuwa navaa zile uniform za kupikia kule jikoni. Basi wakawa wananichania chania. Baadaye yule mama alipita kama masaa kama matatu au mawili hivi ndo alikuja yule mama, kwa sababu nilikuwa kusema kwamba nilikuwa naangalia saa ni uongo. Hapana. Yule mama akawa ameingia mle ndani. Basi kuna baadhi kweli mbwa walikuwa wamenichana chana nguo. Umeelewa? Lakini yule mama ndo alifanya kile kitendo kama vile za kunitoa zile nguo. Afa akaniweka kati, akachukua ina alichukua kuna minyororo alikuwa amekuja nayo, akawa amenifunga huku na huku, yani kwenye ukuta. Umeelewa? Afu wale mbwa akawa wanaongea nao wao, yeye kama mimi siwaelewi wanachokuja kunifanyia. Kwa hiyo wale mbwa walinifanyia kitendo cha yani ni kibaya sana. Wakati mimi na ujauzito, yani ni mkubwa, yani tuseme ilikuwa kama miezi 7 8 hivi. Yani 8, tuseme 8 kwa sababu ilikuwa ni mimba ni kubwa sana. Mpaka kuna baadhi ya nguo nilikuwa siwezi kuzivaa japokuwa nilikuwa siendi nini? Siendi kliniki.
Akakwambia mimba kitu gani? Kwamba usio na wasiwasi na ujauzito.
Yeah, akaniambia kwamba kwani mimba kitu gani? Kwanza nimefurahi kwa sababu nilikuwa napenda sana kuzaa na mwanamke ambaye ni wa Kiafrika. Ndicho alichoniambia. Yeah. Nikamwambia lakini mimi naogopa. Naogopa sana hasa nani? Mama yako. Sababu mama yako anaonekana kama kile kile unachokifanya kinakuwa kama mimi nakosea.
Na maana hapo umepata ujauzito ukiwa na umri miaka 17.
No. Sababu kadri zinavyozidi kwenda sio kama ndo ule ule umri ya miaka 17. Yaani nilifanya kazi kama ndani ya mwaka kama mmoja vile na nusu. Na nikapata mimba.
Okay. Haya, tuendelee.
Ndio kwa sababu siku zangu ndio maana nikamuuliza mbona mimi siku zangu zisiende, ndo akaniambia wao wanakuwa na desturi kwamba kila mwezi kuna kuwa na dokta huwa anapita kila nyumba ana check familia na nili afya za kila kaya.
Ndio.
Kwa basi sawa. Na uzuri wazazi wake walikuwa wamesafiri. Sasa nikawa nimepima pale mimi vipimo vyote. Yaani watoto wote walikuwa wamepimwa pale nyumbani na wale watu wa huko nje ambao wanahusika na vitu vingine.
Sawa, baada ya vipimo kila kitu ndo kaongea na huyo mwanaume kwamba tutafanyaje, utaishiishi vipi na hiyo na ujauzito na mama yake ni mkali. Ehe, baada hapo.
Basi mimi nilivyomwambia kwamba nitaishishije vipi na kuhusu nyumbani pale kwa sababu mimi na mimba, kwa sababu waliona kabisa mimi sina nini mimba. Kadri siku zinavyozidi kwenda kama unavyojua mimba sio mapembe ya ng'ombe. Unaelewa? Basi kwamba tumbo kadri zinavyozidi kwenda nikawa naogopa kwamba litakuwa kubwa, lakini yeye aliniambia kwamba usijali, mimi ndio kila kitu kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza, alafu mimi ni mtoto wa kiume. Kama lakini mimi naogopa kwa sababu wewe bado unavyosikia kwamba unaenda nini? Unaenda chuo, unasoma. Basi sasa kadri zinavyozidi kwenda tumbo lilikuwa linazidi kwenda kuwa kubwa. Yule mama ndo zile chuki, afu yule mtoto wake mimi nilikuwa niko karibu naye sana. Kuna vitu vingine kama yule mama akinigombeza mtoto wake anakuwa anachukia.
Sawa, uliniambia, ulituambia baada pale ulituambia mama akaanza kuiona tumbo akakwambia unakula sana.
Yule mama
Ulimjibu vipi?
nikamwambia hapana. Kwanza kabla alivyoniambia tu mbona wewe tumbo lako mbona linakuwa kubwa, na maana unasema unakula sana, sisi tunavyokuacha humu ndani unakula sana, afu ukija pale mezani unakula kidogo. Nikamwambia hapana, sio kama vile nakula kidogo, ila tu sema nimeridhika. Akaniambia umeridhika, na maana watu wa wananilii wa Afrika design huwa hamridhiki na vyakula vya kwenu, ndicho alichoniambia. Nikamwambia hapana, tu nimependa tu familia ambavyo ina ukarimu nyenyekevu, lakini nilikuwa namjibu kwa sababu najijua mimi ni mtu wa aina gani au na kitu gani tumboni kwangu. Ndicho nilikuwa namjibu yule mama. Basi nilikuwa nimeachana na yule mama. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda tumbo lizidi kuwa kubwa.
Afu ule ukaribu na ule mkaka ule nyumba, mtoto wa kwanza ndio nilikuwa sasa ana ukaribu sana na mimi. Ile kuna muda mwingine mpaka alikuwa anapelekea mpaka anachelewa kazini kwa sababu tu ya kunisaidia zile kazi. Yaani anajaribu wazazi wake wanakuwa wameenda kazini, yani aweze kunisaidia na zile kazi za pale nyumbani. Umeelewa vizuri? Kwa sababu alikuwa ameshajua kama mimi ni mjamzito.
Na anakupenda sana inavyoonekana.
Kwa sababu yeye kweli alikuwa anaonekana ananipenda. Tena sana zaidi tena ya sana. Kwa sababu mpaka nilikuwa kuna muda mwingine kama nikimuona kama akiwa ametokea wote najiona na amani. Kama alikuwa ametokea kama tu baba na wale wadogo zake wengine, nilikuwa sina amani. Lakini akitokea tu wakiwa pamoja nakuwa na amani. Ya jinsi ambavyo nilikuwa naishi kwenye ile nyumba. Basi kadri zinavyozidi kwenda, sasa yule mama akawa amejaribu kufanya uchunguzi wake anavyojua yeye, mpaka akawa amejaribu kufunga kamera kwenye ile nyumba yake. Kwani kila akijaribu kuongea kama kuna kitu mimi ananifokea. Umeelewa? Yule mzazi wake anakuwa kama vile anakuja na panic ndani pale. Umeelewa vizuri? Ana panic afu mimi na kuna swali ambalo kwa
Kwa hiyo ina maana yeye kama mwanamke mwenzake, mwanamke mwenzio, hakuona dalili zozote kwamba huyu mtu ana ujauzito.
yaani dalili zake kadi, kwa sababu mara kwanza aliniuliza, mbona tumbo lako linakuwa kubwa sana? Nikamwambia mimi nimezika kuna 1 2 3. Ndio akawa amejaribu kunifuatilia mimi. Umeelewa vizuri? Akajaribu kuweka watu wa kufunga zile. Lakini siku ambayo nilipokuwa nafunga zile kamera, kwa mimi nilipotokea zile kamera, yaani nilikuwa sijawahi kuonaga kamera na sizijui. Lakini kwa sababu mtu ambaye alikuwa karibu yangu, nilijaribu kumwambia bwana, leo kuna watu fulani walikuja, kuna 1 2 3. Akaniambiaje, hizo wamefunga ni kamera, lakini kuwa makini sana, usijaribu kuwa unajiweka wazi, sijui nini, ukawa uchi. Watakuwa wanataka kuona matukio ya humu ndani ambavyo yanavyoendelea. Lakini katika vile vyumba ambavyo tulikuwa tunalala, sio kama walikuwa wameweka, hapana, ni sebuleni nje hivyo, yani kila kona mpaka na jikoni. Hizo kamera.
Baada ya hapo sasa ikawaje baada ya kuweka hizo kamera na kuambia uwe makini tu?
Kwa baada ya hapo kuweka zile kamera zao, ule mama sasa, yani kama ile mazongo, kila anachokifanya najua kabisa ni sahihi. Yani kuna muda mwingine mtoto wake anafanya juu chini, anawahi kurudi nyumbani ili aweze kunisaidia mimi nionekane mimi nimekifanya kile kitu.
Kazi.
Umeelewa? Ili nisigombezwe kwa mama nyumbani pale. Lakini mama alikuwa anaona hata ananigombeza mpaka ananipiga. Yaani napigwa haswa. Umeelewa?
Na ukiwa na ujauzito hapo.
Nilikuwa na ujauzito kama vile wa miezi 5 ndani pale, kwa sababu nilikuwa ni mwingine mwembamba kama hivi unavyoniona. Mimi sio kama vile na mwili, nadhani mtu akiwa anamuona mtu mwembamba jinsi anavyomuona, anavyokuwa tumbo linakuwa mbele, yaani nilikuwa na kitumbo hivi mbele. Basi. Lakini yule mama kuna siku moja akawa amewahi kutoka kazini, hawakuja wote na mzee. Wakawa wameondoka ile asubuhi watu wote wakaondoka, akawa amerudi. Alivyorudi yule mama akawa aliniuliza swali, akaniuliza kwamba hii mimba ni ya nani? Unaelewa vizuri? Lakini mimi nikawa kama vile kwenye mshangao fulani, kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimeelezewa na ule bibi, unataka kufanya hivi na hivi, na ule mwenzangu kuna hiki na hiki unataka kukifanya. Unaelewa? Kwa sababu sisi tunapotoka kusoma kwa lugha za kule tunazijua. Ni hapana. Basi yule mama akawa anajaribu kuniuliza vile vitu, namuelewa lakini anajifanya kama simuelewi. Mpaka akawa ananishika tumbo, yani hii ni ya nani? Umeelewa? Usiposema nakuwa alikuwa ananishikia mpaka kisu, yani nakuua si nini. Nikamwambia mimi kiukweli, mimi nilipotoka ndo mimba yangu mimi nilikotoka nao kule, sio kama vile ni mimba sio nimepata, kwa sababu nilikuwa kiukweli, kwa sababu yule mama alipokuja kujiuliza ili ajue, namdanganya, yaani namdanganya kwamba mimi nilikuwa na wakati unavyorudi, kwani ulikuwa uko hivi?
Mimba mwaka mmoja, yani unamdanganya kwamba mwaka mmoja.
Ulikuwa uko hivi? Nikamwambia hapana mama. Nikamwambia lazima uniambie ukweli. Sasa unatembea na mume wangu, unatembea na mtoto wangu? Nikamwambia hapana, mimi sitembei na mtu yoyote. Basi kidogo wale watu wakawa wamerudi, kwa sababu kulikuwa na kengele. Kigongo mpaka ndani walikuwa wanasikia. Yule mlinzi aweze kuwafungulia waingie ndani. Yule mama akawa Toka katika lile eneo, mimi pia nikafanya vitu vyangu, watu wakawa wameingia kesho asubuhi. Lakini yule kaka nikabidi kumwambia ambaye ni mtoto wake. Nikamwambia bwana, kuna jana limetokea 1 2 3. Umeelewa, mimi naogopa na hii hali yangu. Sasa hivi miezi 5 inaelekea karibia 6 na nafanyaje? Mimi naogopa sana mama yako kwa sababu mama yako ni mkali. Kila analolifanya anaona kama mimi nafanyaje? Nakosea. Basi akaniambia kwamba mamangu mimi mchukulie kama alivyo mwenyewe, mamangu mimi ni mkorofi sana. Hivyo uone mtoto tofauti, babangu mimi sio mtu wa kuongea, akiongea kitu yeye anataka awe juu. Lakini nikiangalia kweli ni picha ile, kweli baba sio mtu ambaye anaongea kuliko mama. Basi nikawa naenda hivyo hivyo, nenda nao. Sasa yule, yani tuseme kwamba kadri ninavyozidi kwenda nao, ule kaka akawa anaenda zake katika mambo yake, anarudi ananisaidia. Lakini mwisho wa siku sasa yule mama akajua kama mimi ni nini, ni mjamzito. Kwa sababu zile kama zilifungwa kwa ajili ya jikoni, sebleni, nje, sio kama kwa ajili ya sehemu ambayo tunapolala na kwenye makorido. Yule mama akajua kama mimi natembea na mtoto wake. Unaelewa vizuri? Basi yule mama alipokuja kujua kama mimi natembea tu, kwa sababu alishaniuliza mara ya kwanza, ya pili nishamkatalia, alishanipiga sana vibao. Nikakataa kama mimi sitembei na mtoto wake. Umeelewa? Kwa sababu kadri siku ninavyozidi kwenda naona kuna muda mwingine. Sasa nikiangalia hata kama muda ambao anaingia mtoto wake, mimi sioni, lakini japokuwa mtoto wake alishaniambia kwamba ndani pale zimefungwa nini? Kamera ndani. Basi mimi labda mimi ninavyokuwa naingia ndani ya naona. Umeelewa vizuri? Basi mimi kadri siku ninavyozidi kwenda sasa, yule mtoto, yule mkaka akabidi kuondolewa pale nyumbani. Umeelewa? Alivyoondolewa pale nyumbani,
Ambaye ndo mpenzi wako sasa kwenye,
ambaye mimi alikuwa ananisaidia kwa kila kitu. Kama labda kuna kitu ambacho nimekishindwa, hata kuna muda mwingine nilikuwa nampigia simu, bwana kuna 1 2 3 nimeambiwa nifanye hivi na hivi sielewi. Naelekeza kwa vitendo, ananielewa mimi hivi na hivi, fanya hivi na hivi na hivi, naenda nao sasa. Lakini mama alikuwa ana kikauli fulani.
Yaani alitolewa sasa, wewe ulijua kwamba huyu anatolewa kwa sababu hii, au labda mama alishamwambia kwamba yule mpenzi wako kwamba mtoto wake alishamwambia kwamba bwana aache kutembea na wewe, au yaani tunataka sababu ya kufanya yeye kuondolewa hapo nyumbani.
Yaani sababu ya kuondolewa pale na ule mzazi wake, mamake alimwambia kwa kuna siku mimi nilikuwa kwa nje, mtoto wake alikuwa ameniagiza kwamba nimletee nini juice nje. Nikawa nimemletea juice, mama alikuwa anatoka kazini. Alivyotoka kazini akawa ametukuta pale. Akasema kile kitendo cha kutaka kuingia ndani, mama kama amerudisha. Akambia subiri hapo hapo. Akauliza swali kwamba sisi tuna mahusiano. Umeelewa? Yule mama. Kwa upande wangu mimi nilisema sina mahusiano. Umeelewa vizuri? Ila mtoto wake alisema sisi tuna nini? Tuna mahusiano.
Mtoto alikubali.
Yeye mtoto alikubali, ila mama ndio alikataa. Akamwambia kwa nini mimi nakuuliza wewe unasema kwamba mna mahusiano afu unakataa afu huyu anakubali. Yule mama alinipiga kofi moja. Yaani ambao mpaka nikawa najisikia kizunguzungu. Akawa na sasa
Na alishaona una ujauzito lakini bado anakupiga.
Alikuwa ananipiga. Afu mtoto wake wakawa wanazuzana, wakawa wanaongea kwa kilugha chao, mimi ni swa, yaani nilikuwa hata siwaelewi wanachokiongea ni kitu gani. Mimi nikabidi kufanyaje? Kuingia chumbani nikawaacha. Mimi nikaingia zangu chumbani nikawa na maumivu yangu nilivyopigwa. Basi kadri siku ninavyozidi kwenda, yaani ilikaa kama wiki kama mbili, nikashangaa yule mwenzangu kuna siku akaniita, mimi natakiwa kuondoka hapa, naenda kusoma. Nikamwambia unaenda kusoma? Kwa mimi unaniachaje hapa nyumbani? Walisema kwamba mimi utafanyaje? Utanilinda nyumbani hapa kutokana na tabia za nini? Za mama, kwa sababu yule mama alikuwa na roho mbaya. Yaani sio kama si kwa nani kwa nani. Sio kwa kusema kwa mimi tu, mpaka yule mlinzi alikuwa anafanya ambavyo vitu ambavyo sivyo. Umeelewa vizuri? Basi nikawa nimemwambia sasa unaniachia hapa nyumbani? Akaniambia wewe tu usijali kwa sababu mimi naenda zangu tu afu narudi kwa sababu naenda kusoma.
Sasa alipogundua kwamba una ujauzito, hakutaka upumzike kazi, kwamba hizi kazi basi upumzike au kusaidie au amtafute mdada mwingine kwa haraka haraka kama walivyokutafuta wewe mara kwanza bibi alipokuwa anataka kupumzika. Hawakutaka hivyo?
Hakukwambia labda upumzike?
Hapana.
Na alishajua kabisa hii mimba ni ya mtoto wake?
Hakutaka kuniambia mimi kwa sababu kusema kwamba ile mimba ni ya mtoto wake. No, hapana. Yaani kikubwa yeye akawa ananipeleka tu ananipeleka, yaani kuna siku moja alinipiga, unajua alinipiga, yaani mpaka design nikajiona kama vile nimechoka, yaani mimba imeshafika kama miezi 7 8. Umeelewa? Akanipiga. Akaniambiaje? Wewe sikia nikwambie, wewe huwezi ukazaa katika familia yangu hii hata siku moja. Najua una mimba ya mtoto wangu, lakini mimi siwezi kuchanganya damu yangu na Waafrika hata siku hii, hata siku moja. Akawa amenipiga sana. Umeshanielewa? Yule mama ndo akabidi kuniambia kile kitu, kwa sababu kwa vile vitendo alivyokuwa ananifanyia, kwa sababu mtoto wake mwenyewe mara kwanza alimtamkia kwamba mimi ni mjamzito. Na yale matukio alikuwa anafanyia, kwa sababu kama kwa sisi wakwe, mtu akishakuwa na mke wake anavyojua, kwa sisi wa desturi wa Tanzania anakuwa na mkea mkwe, lakini mimi nilikuwa napelekwa ambavyo sivyo, yani kimzoba mzoba. Basi akaniambia wewe ni uwezo ukazaa katika familia hii, wewe umekuja kufanya kazi, umekuja kufanya umalaya. Ndicho alichoniambia yule mama. Basi yani ikawa ni bifu na yule mama. Kuna yani nikiwa na yule kaka kidogo ndo yani yule ndo amani na kuwepo. Umeelewa? Lakini alivyokuwa ameondoka, yani amani inakuwa ilikuwa haipo kabisa. Yani ni moto ni hivi. Basi yule mama kuna muda mwingine ile nikawa nimetoka ile asubuhi na akiwa watoto wake vizuri, anaenda shule, wao yaani nafanya kila kitu. Si kwa sababu walikuwa na wao pia na mapumziko yao, lakini baba naye alikuwa kuna sehemu kila alivyokuwa anapumzika, alikuwa anapumzika siku ya Jumapili, alikuwa anapumzika. Sasa sikujua wao walikuwa na alikuwa anaendaga wapi yule baba, lakini yule mama ndio alikuwa anabaki. Yule mama siku hiyo nakumbuka nilizidisha kitu kidogo tu, yaani kidogo sana. Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa naonja ile testi na ile hali yangu jinsi ambavyo ninavyojiona, umeelewa? Yule mama alinipiga afu akaniingiza kwenye mabanda ya mbwa, kwa sababu hapa nyumbani wana mbwa aina mbili, kuna mbwa ambao wanakaa ndani na ambao mbwa wanakaa nje. Akanipeleka ule mama, yaani na mimba tumbo hili hapa, akanifunga huku na huku. Yaani kuna lugha fulani ambayo aliitumia yule mama, akawa anawasiliana na wale mbwa mpaka mwenyewe nilikuwa nashangaa, sababu ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza miaka yote ambayo nimekaa mle ndani sikuona hivyo vitu. Kwa yule mama akawa anasema wale mbwa mimi wakawa wananibaka wakati na mimba kubwa sana. Basi nilipata na machungu ambayo ni makubwa.
Yaani alikuvua nguo wakati anakuingiza kwenye hicho chumba cha mbwa, kwenye hilo banda la mbwa, au ilikuwaje kwaje? Kwa sababu mbwa hana nguvu ya kusema.
Yaani alivyofika pale kuna maneno fulani aliongea kuhusu wale mbwa. Umeelewa? Wale mbwa nilivyoingia tu mle ndani akawa amenifunga kama vile minyororo yule mama. Wale mbwa wakawa wanarukia mlikia mle ndani wakanichana chana zile, kwa sababu nilikuwa navaa zile uniform za kupikia kule jikoni. Basi wakawa wananichania chania. Baadaye yule mama alipita kama masaa kama matatu au mawili hivi ndo alikuja yule mama, kwa sababu nilikuwa kusema kwamba nilikuwa naangalia saa ni uongo. Hapana. Yule mama akawa ameingia mle ndani. Basi kuna baadhi kweli mbwa walikuwa wamenichana chana nguo. Umeelewa? Lakini yule mama ndo alifanya kile kitendo kama vile za kunitoa zile nguo. Afa akaniweka kati, akachukua, yaani alichukua kuna minyororo alikuwa amekuja nayo, akawa amenifunga huku na huku, yaani kwenye ukuta. Umeelewa? Afu wale mbwa akawa wanaongea nao wao, yeye kama mimi siwaelewi wanachokuja kunifanyia. Kwa hiyo wale mbwa walinifanyia kitendo cha yaani ni kibaya sana. Wakati mimi na ujauzito, yaani ni mkubwa, yaani tuseme ilikuwa kama miezi 7 8 hivi. Yaani 8, tuseme 8 kwa sababu ilikuwa ni mimba ni kubwa sana. Mpaka kuna baadhi ya nguo nilikuwa siwezi kuzivaa japokuwa nilikuwa siendi nini? Siendi kliniki. Kwa sababu nilivyokuwa napigia hesabu kwa toka nilivyoingia mpaka na sasa na siku ambazo huwa siingii period, nilikuwa napigia hiyo miezi. Basi kadri zinavyozidi kwenda, mimi nikawa nimefanyaje? Nimejifungua.
Ulijifungulia pale pale ndani au walikupeleka hospitali?
Hapana, kadri mimi nilivyofanyia ile manyanyaso mle kwenye mbwa, nilikaa kama vile almost wiki moja nzima mle ndani. Nilivyotoka pale, yule mama akaja akanitoa kwenye kile chumba chake cha mbwa.
Alivyonitoa akaniambia kwamba niendelee na kazi. Nikawa nafanya zile kazi, nafanya nafanya nafanya. Uchungu mimi ulinishikia mle mle ndani. Nikawa nimejifungua. Mtu wa kwanza kabisa aliniona yule baba ambaye mwenye ile nyumba. Akawa ameniona. Alivyoniona yule baba akawa ameita taxi. Sio ni taxi zile, kuna vidude fulani walikuwa wameviweka hivi juu ya gari hivi.
Yaani ulipata uchungu pale pale lakini ukujifungulia pale ndani akawa
Hapana, sikujifungulia pale pale. Wakanipeleka nini? Hospitali. Waliponipeleka hospitali nikawa nimejifungua mtoto. Nilipomaliza kujifungua kila kitu, sababu ule mama siku hiyo hakulala pale nyumbani, kulikuwa na sherehe huko kwao, kuna mtoto sio kaka alikuwa anaolewa. Basi alikuwa tu yule baba na wale watoto wale wadogo wadogo. Yule baba akawa amenipeleka hospitali, nikawa nimejifungua mtoto. Then yule mama akawa amepigiwa simu siku ambayo wananifuata hospitali, nilifuata baba na yule mama. Basi nikawa nimeingia kwenye ile gari, tulipofika nyumbani vizuri tu kule hospitali tulikuwa tunaenda sawa. Basi tulipofika pale nyumbani nikawa nimeingia moja kwa moja mpaka chumbani, nikawa nimepeleka mtoto. Lakini yule mama akaniambia huwezi ukazaa katika familia yangu hata siku moja. Mimi nakuchukulia kama vile malaya tu, mimi wa Afrika hata siku moja nawachukia. Kwa sababu sitaki kuchanganya nao damu, ila imetokea tu. Na nilifanya hivi ili niweze kugundua mimba umepata wapi yule mama.
Na mtoto alikuwa alivyozaliwa amefanana na mwanae au ilikuwaje?
Mtoto wake anafanana na mwana design, ukimwangalia ana sura kama ya kwangu, ila nywele za kwao wenyewe wao wenyewe. Umeelewa? Yaani ukimweka upande wangu mimi anafanana naye, ukimweka upande wa yule babake anafanana naye.
Wa kike au wa kiume?
Mtoto wangu ni wa kike, sio wa kiume. Ndio hivyo. Basi yule mama akaniambia mimi siwezi kuzaa na Afrika hata siku moja, kwa sababu Waafrika mimi nawachukulia kama vile ni malaya, ni watu ambao hawajasoma na kazi zao nyingi ambazo wanazofanya wanafanya kazi za ndani. Yaani kile kitendo kiliniuma sana. Kwa naendelea kufanya kazi hivyo hivyo na mtoto, naamka na kila kitu niweze kupata mshahara, lakini japokuwa mshahara sio, yaani toka alivyogundua kama mimi ni mjamzito alikuwa hanipi mshahara yule mama. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda,
Wewe nyumbani kipindi hicho ulikuwa unawasiliana nao kwamba bwana mimi na ujauzito na huku kuna manyanyaso ya hivi na vile, mawasiliano nyumbani yalikuwepo?
hapana, kwa sababu mimi katika familia yangu kusema kwamba nilikuwa nawasiliana nao ilikuwa ni hakuna, kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanatumia simu ndogo, sio simu kubwa. Nilipokuwa nimeondoka nyumbani walikuwa hawana simu hizi kubwa, walikuwa na simu ndogo. Hata mimi nilipokuwa nawasiliana na mtu ambaye alikuwa ameniconnect na ile kazi, nilikuwa mimi mwenyewe natumia simu ndogo, wao walikuwa hawana simu kubwa. Sababu mpaka unataka kuwasiliana na mtu ambaye yupo nje huku ana simu kubwa. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini nikawa naona ile hali ambayo sio, alafu mtu ambaye alonitafutia kazi nikimpigia naye simu, unaelewa, simpati kwenye simu, ili niweze kumwelekeza jinsi ambavyo inavyoendelea. Alafu na mimi nikiangalia na hali yangu nilikuwa nimeshachoka na pale kazini. Nikawa sasa nimeshajifungua yule mtoto, yule mama, lakini bado. Lakini kuna baadhi ya ndugu zake walikuwa wanakuja, mtoto huyu anafanana na mtu fulani, walimpa jina lao. Wao yaani kuna jina fulani litaja, lakini mimi pia nilimuita jina langu mimi kama mimi.
Wewe ulimpa jina gani mtoto wako?
Mimi nilimpa Nicole yule mtoto. Basi sasa ile jina lao mimi nilikuwa ninaishinda kulitaja kwa sababu nilibidi kumpa hilo jina. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kila mmoja anapokuja anasema kwamba anafanana na mtu yule mtoto. Sasa yule mama alikuwa anajaa kama vile na jazba fulani, anakasirika. Kwa nini mimi nimezaa na mtoto wake? Mama akawa analeta kama ile manyanyaso, ananitesa, ananipiga. Hata kama nikifanya hivi najitahidi, hata kuna muda mwingine basi nasema basi ngoja nimfurahishe hivi, asinifanyie hivi, lakini mama bado. Nikipiga tena picha labda mimi nimezaa katika familia yao, lakini bado. Lakini kazi nilikuwa nafanya vile vile. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, ule mama ndo akabidi kutafuta mawasiliano na mtu ambaye alonitafutia mimi nini kazi.
Au ina maana muda wote hakuwahi kutafuta mawasiliano na mtu kwamba labda wewe ulifanya hivi na hivi?
Hapana, kwa Sababu angekuwa tayari ameshamtafuta basi mimi ningejifungua yule mtoto hata nisingemwacha pale. Kwa hiyo yule mtoto mimi ningekuja kujifungulia huku kwetu. Ule kwa sababu alikuwa hajawasiliana naye chochote kile, nikawa nenda naye kwa sababu nilikuwa nafanya kazi zote. Ila sema tu mwenyewe tu na chuki zake na jinsi ambavyo anavyoenda, kunajua kila watu wanakuwa na kaya zao, ukishaingia kwenye majumba yao unajua kwamba mwanamke nani au mwanaume nani. Lakini yule pale alikuwa anaonekanika kama mwanamke ndio kama mwanaume, kwa sababu yule baba alikuwa na sauti pale nyumbani. Basi akawa amemtafuta yule mtu, akawa hapatikani kwenye simu. Umeelewa vizuri? Kuna muda mwingine ananiambia mimi nataka urudi ulipotoka, mimi siwezi kufanya kazi na mtu kama wewe, kwanza umenitia kama vile gundu fulani kwenye familia yangu, na sikuwahi kutarajia kama mimi mtoto wangu mimi wa kwanza akazaa na nini na Mwafrika. Sitaki kabisa katika familia yangu. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda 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 kwenda, lakini mtoto wake mimi nilikuwa nafanyaje? Nawasiliana namwambia, lakini mimi alikuwa tu ananipa moyo, wewe vumilia tu, mamangu ndo alivyo, ndio mzoee tu, ni vitu vya kawaida.
Kwa alikuwa hataki uolewe na mtoto wake na maana
Yaani inavyoonekana alikuwa hataki kama mimi niwe na mahusiano na familia yake, wala alikuwa anawachukia Waafrika kwamba
kwamba mtoto wake amuoe binti wa kazi wa kutoka Tanzania.
ndio ndivyo alivyokuwa anachukia yule mama. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mama akachukua maamuzi ya mimi, umeelewa vizuri, kwa sababu aliniachisha kazi kabla ya mkataba wangu mimi kuisha. Sababu mimi nilisaini pale mkataba ulikuwa wa miaka hiyo, miaka 4, lakini yule mama alinistopisha, nilikuwa nimeshafanya kazi kama mwaka mmoja tu basi. Na mimi muda huo ananistopisha mwaka mmoja, mpaka hapo nilikuwa nimeshafanya kazi kama miezi 9 tu. Ndio nilikuwa nimefanya kazi pale mpaka nikapata ujauzito, nilikuwa nimejifungua mtoto. Lakini mimi mtoto wangu nimemwacha kama vile ana mwezi mmoja na wiki 3.
Na hiyo ni mwaka gani ambao ulikuwa umejifungua mtoto?
Nilivyojifungua ilikuwa ni 2019, mpaka nikihesabu mpaka sasa hivi 19 itakuwa ana miaka 4. Yaani nakimbilia kwa huu mwaka ambao umeingia na kwa sababu nilijifungua ilikuwa ni mwezi wa 8. Sasa kusema kwamba akifikisha mwezi wa 8 atakuwa na miaka 5. Mtoto wangu mpaka sasa hivi sijui mtoto wangu anafananaje au amekaa vipi, japokuwa tu mwanzo nilivyokuwa nimekaa kwenye ile familia, kuna baadhi ya wale ndugu wanasema kwamba huyu anafanana na mtoto fulani hivi na hivi na hivi na hivi, lakini walikuwa wale watu wa nje wakitoka wakija, yaani walikuwa wananifanya kama vile wananikea ile care ya dakika tu, wakishaondoka mambo yanaendelea vile vile. Lakini kwa yule
Ina maana mpaka sasa hivi mtoto wako hujamuona sasa hivi miaka 4. Toka umemwacha mdogo.
sijamuona mpaka sasa, toka nilivyomwacha mdogo sijamuona.
Hujawahi kutumia picha ya akiwa mkubwa.
Ishia kutumia kwa sababu baba yake na mawasiliano naye kidogo, kuna muda mwingine huwa nachati naye Facebook, na chat naye, nikisha chat naye namuuliza kuhusu mtoto, ananitumia, lakini tu ananipa moyo, mimi nitakuoa, nitakuoa. Na mimi nikimuuliza vipi kuhusu mama yako, ananiambia wewe kuhusu mamangu usijali, ndo alivyo. Umenielewa vizuri?
Na unakubali kweli anaweza akakuoa kweli?
Sababu kwa upande wake mimi nikimwangalia mtu kwamba anaonekana kama vile anania, lakini mama ndio kama vile anachukia, lakini kuna uoga fulani ambao unasimama pale katikati, naogopa. Yaani naogopa sana. Ananitumiaga picha huwa naziona za mtoto, lakini kuna ile majuzi kati mimi simu ambayo nilikuwa natumia, kwa sababu mimi sina simu kubwa, natumia simu ya rafiki yangu. Naendaga pale kama nina hela namwambia kwamba weka bando, nataka niwasiliane na mtu fulani, kwa sababu muda wote anakuwa pale nyumbani kwao na mtoto. Basi nikiwa nasema nakuwa namuuliza labda umeoa sijui nini, mtoto anaendelea, ananiambia kila kitu kuhusu mtoto. Basi lakini siku ambayo nilikuwa nawasiliana naye akaniambia kwamba nitakutumia picha za mtoto, kwa sababu nilikuwa nataka niongee naye. Akaniambia kwamba utaweza kuongea naye kwa sababu wewe na yeye ni vitu viwili tofauti, lugha ambazo ni lugha gongana, lakini kuna baadhi ya ishara.
Unatuambia mtoto kuna ishara tu ambayo anaziona, lakini je, anatambua mama yake yupo Tanzania au Hatambui hilo.
Kwa sababu ninavyowasiliana babake alishamwambia wazi kwamba mamako wewe ni Mtanzania, hayupo hapa kwa sababu jinsi wanavyoishi pale nyumbani, kwa sababu yule mwanaume ambaye nimezaa naye yuko pale pale nyumbani kwao, hajaondoka bado. Kwa hiyo anakuwa anamkia mtoto wake kama baba. Ndio maana inakuwa napata na chance yeye anavyoongea na mtoto anamuelekeza kwamba
Unasema mtoto ulimwacha na mwezi mingapi?
mimi mtoto wangu nilimwacha kama vile ana miezi 2 tu ndio nikaondoka. Kwa hiyo nahisi mtoto sasa ashakuwa mkubwa, ndio maana anamsumbua babake ili aweze kumuonyesha mamake yuko wapi. Ndio akawa amenitafuta. Basi na mimi nikawa nimemtafuta, nilikuwa namuulizia kuhusu mtoto. Mtoto anaendeleaje? Kwa sababu mimi mwenyewe katika hata kumtafuta nilikuwa naogopa kutokana na ule ukali ule mama yake. Nikimtafuta dada anaweza akanifanyia kitu kibaya. Basi
Haya, miaka imeenda hiyo minne yote. Mama hajarudisha labda fadhila nyuma kwamba bwana ametochea damu yake, hebu tu haya mambo yapite. Haje tu kumlea, haje kuishi na mtoto wake. Hajataka hicho wakati unaongea labda na huyo mpenzi wako.
hapana. Yaani kiukweli toka yule mama alivyonitoa pale ndani akanisafirisha, wakawa wamenipokonya yule mtoto. Sijawahi kusikia mawasiliano yake na kingine. Toka nilivyopata ule ujauzito, yule mama hakutaka tena kunipa mshahara wangu. Akawa amecancel kabisa mshahara. Akaniambia kwamba mimi siwezi kumlipa malaya hata siku moja ambaye amekuja kuchafua familia yangu. Yule mama hakunipa mshahara wa aina yoyote, yaani zaidi tu ya kutoka kule kwao mpaka nikafika hapa kwetu. Basi
Angejua kwamba ulikuja pale ukiwa na usichana.
kiukweli mwenyewe hakujua chochote kama mimi sijawahi kutembea na mwanaume, lakini mtoto wake anajua sababu ile yale ambayo alikutana naye, kwa sababu damu nyingi zilinitoka. Huku nikawa naona ni kitu kama vile ni cha ajabu kwa nini nakuwa hivi. Lakini yule mkaka kuna hali fulani alikuwa ameiona ya utofauti jinsi alivyonikuta. Na nahisi kama vile mapenzi yakawa yamezidi zaidi, akawa ananisikiliza sana mimi, ndio maana akawa anajaribu hata kunipa msaada mle ndani.
Haya, nadhani tumemsikiliza kwa makini sana dada yetu. Kisa chake kinaumiza, kinasikitisha kwa wale wazazi ambao wanaelewa uchungu wa mtoto. Miaka 4 mpaka sasa hivi mtoto wake hajui yuko wapi, anaishi vipi, na hata picha anasema bado hajatumiwa kwa sababu picha ambazo alikuwa anataka sehemu atumiwe, mwenzake simu yake ndio imefanyaje? Imesema imeharibika.
Mimi ya kwangu mimi ilikuwa imeharibika.
Kwa hiyo bado anatamani kumpata mtoto wake aishi naye kama yeye mama na mtoto. Mapenzi ya mama na mtoto, mtoto hajayapata mapenzi ya mama na mama hajapata mapenzi ya mtoto. Atafanyaje fanyaje? Familia kama hiyo anakwambia ina matatizo na hapa na pale kapitia. Anatamani kuishi na huyo mwanaume aliyozaa naye, lakini mama mkwe ndo kizingimkuti kwamba hajui hatamaliza vipi na hasira za mama mkwe. Ni hayo tu ambayo ametuambia, lakini kama tukizipata hizo picha za mtoto tutakuja hapa direct kuonyesha picha za mtoto na ataongelea ilikuwaje, na kama ameshapata mawasiliano tena ya kumtafuta huyo mwanaume wake, basi tutajua jinsi gani itavyokuwa, tutapata mwendelezo wake, tutafuatilia kiundani zaidi kuhusiana na hili swala kwamba je, ni ukweli. Na tukishapata picha ya mtoto tutajua kila kitu, kwa sababu picha ya mtoto, maelezo, kila kitu yanakuwa yanaonyesha kabisa kwamba hiki ni kitu ni sahihi. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.